Zile dawa nilizokuletea kaka umemeza?
Hapana mdogo wangu, sijameza. Alafu kingine, mbona umeniletea dawa nyingi? Sielewi nitameza ipi nitaacha ipi. Na pia vile vile hizi dawa ulizoniletea ni aina nyingi tofauti tofauti. Nachokuomba mdogo wangu, hizi dawa nimeziacha kwa sababu tumepita mahospitali mengi sana. Mahospitali ya kila aina, ugonjwa bado hautibiki. Na kuomba nipeleke upande wa pili mdogo wangu.
Kaka, unamaanisha kwa waganga?
Ndiyo mdogo wangu, huenda nitapata nafuu. Na kuomba nisaidie kakaako, nipeleke tu kwa waganga.
Nimefika dadangu. Na kitendo cha kufika pale uliponiambia tu kwamba bana kuna tatizo la chooni tena umeme hauwaki, nikasema nitaonekana mimi fundi mnafiki, fundi ambaye anatengeneza huku pengine huku hapafanyi kazi. Lakini inawezekana kwa kableta. Kableta inawezekana kama imezingua au exhaust ambayo inatakiwa irekebishwe ili huku chooni, sijui chooni umeme uwake.
Aha. Karibu. Kwa swala la ndani hamna tatizo. Tatizo kubwa sasa hivi hasa niko chooni, alafu sasa kuna wageni wangu wanakuja na tatizo sasa liko chooni, alafu pia mimi mara nyingi usiku napenda kujisaidia sana chooni. Alafu mende naogopa.
Yaani wanawake nyinyi wa ajabu, mnaogopa mende lakini mbwa mnalala nao. Utasikia mbwa wangu manunu kapotea, mwanamke analia huyo. Mbwa wangu manunu kapotea, lakini mende utasikia mende naogopa, mende naogopa. Sijui mnakuwa mnaogopea nini afu mbwa mnawapendea nini? Kwa hiyo choo kiko wapi sasa? Ndio hiko hapo.
Ya, kama maelekezo nilivyokupa, choo ni hiki hapa hivi. Ya.
Basi sawa, ngoja nikaangalia.
Sasa nikakuonyesha.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha, mwisho ubaya aibu.
Kumbe katatizo kalikuwa kadogodogo sana. Katatizo chenyewe kumbe kulikuwa na waya fulani mwekundu ule, baada ya kwenda sehemu wa waya nyeusi imekwenda kwenye waya mwekundu. Kwa hiyo mimi kifani kaunganisha zote kwa wakati mmoja, taa zinawaka. Kwa hiyo sasa hivi chooni kule hakuna shida. Lakini dada, cha ajabu nyumba nzuri, unakaa nyumba nzuri na mwenyewe ni mzuri. Ila choo chako dada kimejaa. Wapo wa kuzibua choo. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa MC, kazi yake yeye ni kuzibua choo, anaitwa fundi bomba. Huyo ikiwezekana umuite aje kutoa lile chela pale lipungue, kwa sababu choo kinaonekana hakina formula nzuri, tofauti na sura yako. Nimetengeneza kule umeme kwa shida kweli kweli dada yangu. Na natengeneza huku naona kitu kinaniangalia namna hii. Ananiambia wewe fundi, wewe fundi, fundi. Nikasema wewe koma, sijakufuata wewe, nimefuata umeme. Nimerekebisha vitu vyangu, nimetoka hapo nimerudi hapa.
Pole na asante pia. Ngoja nikupe kiasi hiki hapa.
Okay. Jamani, unanipa hela nyingine tena jamani, 20,000 tena nyingine. Msimbazi mbili. Ah!
Usijali.
Lakini kazi ilikuwa ni ndogo tu ile. Yaani ile ulipa mara ya kwanza ilikuwa imeshakuisha.
Ni kazi yako, usijali. Yaani kazi yako unapaswa kulipa.
Mabosi kama nyinyi Mungu awaweke duniani miaka 100, haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu na Mungu atakujalia. Nikikuombea dua mimi mfanyaji kazi wako, we Mungu anakujalia bosi. Inshallah Mungu akujalia akuweke miaka 100.
Inshallah.
Basi sawa dada yangu bwana. Kwa heri basi.
Aya, lakini usijali, nitakupigia tena simu kama kuna tatizo lingine ambalo litatokea.
Usijali, simu yako hii. Wewe muda wowote piga simu. Yaani muda wowote. Saa 8 usiku kwamba kuna tatizo niite na narekebisha. Ukiniambia sijui imani, oh sijui kuna kitu gani sijui hakijakaa sawa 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 la umeme, nakuja narekebisha. Mimi ndo mambo yangu ya umeme haya.
Usinichoke.
Sikuchoki.
Aya, karibu.
Ndo kazi yangu maana mpaka wamebadilisha jina sasa hivi. Wanaenda wewe Kishoka, wewe Kishoka eh. Hivi kazi yangu mimi naenda kwenye mita za watu na haribu haribu muda wengine. Ili bado nipate hela tu, umeme wao kitia 5,000 na wanatumia mwezi mzima. Kwa hiyo ndio michezo yangu mimi naitwa Kishoka, fundi umeme.
Haya, ngoja nikusindikize.
Unanisindikiza?
Yeah.
Basi sawa.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa.
Najua unanicheka au vile nipo twa ngoma au kama vile basi na akili timamu. Lakini ukweli kabisa ni kwamba yule ananitaka kwa sababu Kwanza alianza kunipeleka kule chooni kwenyewe. Naona tumeingia wote. Baada ya kuingia wote, tena pia wewe wapo wewe hapa. Afa akanigusa kidogo kwenye kiuno. Nikasema wewe usiniguse kwenye kiuno, akatoka nje. Sasa nimerekebisha, nimeweza kurekebisha. Akanipa na 20,000 nyingine ya pili. Wakati mimi nilijua ile 20,000 ya mara ya kwanza ndio hiyo hiyo, na naenda kumalizia kazi, labda pengine nyumba niambia iwake yote, chooni ya kuwaki, basi nimeenda kumalizia kazi. Kanipiga na 20,000 nyingine. Sasa najiuliza, mbona anipanipa hela tu huyu au ananitaka anashinda kuniambia mimi?
Unajua Sunu, nimekaa na kusikiza kwa muda mrefu sana. Hivi ni mjinga kiasi gani? 20,000 ya kwanza, 20,000 ya pili. Nikwambie boy. Mwanamke hawezi kukwambia anakutaka. Sawa, hizo fursa mzee wangu atuachi.
Naita tena.
Unaona sasa?
Oe, yule dada. Ngoja nimpokelee afu nimweke loudspeaker.
Haya.
Hello.
Hello fundi. Da, samani. Umeme umekuja kusumbua tena chumbani kwangu. Navyokuambia hivi feni haiwaki. Unaweza kuja kunitengenezea tena?
Aya, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Si chumbani eh? Nakuja. Ndio kazi zangu mimi hizo. Kila sehemu narekebisha, nakuja.
Hapo.
Oe. Naomba nikuache. Sasa mimi ndo naenda kumaliza mchezo wote. Hapo ndipo utakapokuja kuniamini kwamba mwanaume mwanaume hey, mwanaume hey. Utaniamini kama mimi ni mwanaume wa shoka. Ushanielewa? Naomba niache, nipe fursa hiyo.
Ah, mzee wewe nenda bwana, ila siku nyingine usije kuniambia kwamba hujapiga show.
Tena ninapokwenda huko naenda kutafutia ushahidi kabisa. Naenda nampiga picha, mwelewa hivi, akiwa anaenda kuoga mfano vile kama ndo tushamaliza mambo yetu. Nampiga picha kisirisiri hivi, afu nakuja nakuonesha akamwambia muone wewe, muone wewe.
Hapo nitakuamini.
Au sio? Basi poa, haina noma.
Haina noma ndugu yangu, haya.
Mchawi huyo usimpe mwana kulea, mchawi huyo usimpe mwana kulea, mchawi huyo usimpe mwana kulea, huyo usimpe mwana kulea, mchawi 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 huyo usimpe mwana kulea. Shika. Ongea unachokihitaji.
Niseme hapa?
Ongea yote unayohitaji, mizimu inakusikia.
Imetega masikio. Asante. Mimi hapa nimetoka mbali sana. Nimetembea kwa miguu yangu miwili kabisa. Alafu nauli yangu sijapanda gari, nimekula sambusa. Nikasema kwamba niende kwa dokta akanisaidia matatizo yangu. Naomba sasa hapa mimi mnisaidie, kuna bwana mmoja hivi ana kitambi cha mchongo, sijui alibeti kile kitambi. Sasa yule bwana ananizingua kichwani kwa sababu ni fundi mwenzangu. Kila nikipita nakuta bango lake limepigwa. Wameandika fundi umeme, na mimi bango sijapiga, sio fundi mimi, ni yeye, umeona? Alafu isitoshe mimi nimesomea umeme toka chekechea mpaka darasa la 7. Yeye ana ufundi wa kulisi tu kwa mababu zake, kuna wajukuu na wajukuu, ana chochote, ajui chochote yule. Sasa mimi nataka nini? Nataka yule pale bwana yule mfanye kuwa bundi. Au naruka angani. Kila anapopita nione mimi hapa ninatengeneza umeme, alafu niko natoa zuri, alafu nasifiwa Bongo Bini fundi mzuri, Bongo Bini fundi mzuri, naye apate shida aumie. Nisaidieni yule, ikiwezekana awe chizi mento. Awe chizi. Ikiwezekana awe chizi mento.
Maliza.
Tayari yani hapo mkomoe yani.
Mizimu imekusikia.
Anapenda wanawake kuliko kula.
Oh. Madam, mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha nyumba yako mpaka nitahakikisha utakapotaka wewe pawekwe umeme nitaweka. Kwa hiyo nimepokea simu kwa mdole pale, wewe njoo umeme sio wapi chumbani, sio na kitu gani? Nikasema chumbani mimi ninaweza kuweka hapo. Ndio maana niko hapa muda huu.
Karibu. Pia samani kwa usumbufu.
Usijali.
Ila tatizo kubwa sasa hivi hasa. Chumbani kwangu feni inasumbua mno.
Okay.
Alafu kuna joto sana sasa hivi.
Simu yako niliielewa. Uliponiambia chumbani na mimi moyo ukafanya pa, jamani chumbani. Lakini hakuna shida. Wewe twende ukanionyeshe wapi feni alizunguki. Yaani chumba chako kiko maeneo gani?
Usiogope, karibu.
Haya.
Haya tu.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake, yeye anakula. Fundi ana tamaa, Akiona kanga najitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme.
Oh, masela wauni. Mejikanyaga sana ise.
Usiogope. Is my husband.
Wow.
Yeah, na hichi chumba ndo nilichokwambia fini wake fini nini ile pale? Yeah.
Oya. Baba shobwa keki ya.
Kadukati mwana, kadukati. Oya we. Unashangaa nini kidaruso?
Labda niseme kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa naomba niwasiliane na Saidia Fundi, kazi kubwa hii. Kwa hiyo lazima nimpate Saidia Fundi aweze kunisaidia kumwambia oya fungua nyaya hiyo. Akimwangukia mtu siku anapigwa yeye, mimi nakuwa napata nusu la kidogo. Mwanangu tengeneza chumba cha masela.
Okay, baridi haina kwekwe, mpigie tu.
Sawa.
Halo.
Oh, MCA.
Vipi baba, maliza kila kitu ndugu yangu, ndo fursa hiyo mzee.
Oya we. Kwa hiyo mwanangu unachukulia mimi kidampa nini? Yaani umekuja hapa mimi nilikuwa najua kama vipi wewe ni fundi umeme, kumbe umekuja hapa kufuatilia wake za watu, si ndio? Kwa hiyo unachukulia mimi kidampa, mimi kidaruso, si ndio?
Vipi mzee?
Sio vipi baba yangu? Wewe ndio ulioya bananga.
Mimi tena?
Ulioyatafuta umeyapata. Kiukweli kabisa mimi muda ule nakupigia simu mwenzako nipo katika target. Kumbe yule dada ni mke wa mtu.
Ha?
Kaniingiza ndani mimi chumbani, maskini ya Mungu. Nafika pale mcha siku nakuta kuna masisela wauni. Hoi.
We.
Wanamngoa mtu jino kwa koleo, hamna ganzi wala nini.
Ha?
Mimi baada ya kufika pale wewe uliponipigia simu akaniambia weka speaker, weka speaker. Ujinga wako ulioongea wote wakausikia, ikaonekana mimi namfuatilia yule demu kwamba kutaka kutoka naye, sio kikazi.
Kwa kimekukuta nini ndugu yangu?
Ha, kipigo tu.
Kipigo?
Nimepata kipigo baba yangu.
Nguo mkononi?
Yaani ameniambia kwamba oya wewe, vua nguo tukupige na fimbo nyembamba, fimbo za mpela. Nimechezea fimbo za mpela. Umeona ile jicho langu hili?
Ah.
Hiyo ngumi baba hiyo, mtu anapiga kama anapiga nyundo. Yaani kama anatumia nyundo kunipiga jichoni, kumbe ngumi.
Pole pole baba.
Wewe jamaa namuuliza wewe, unapigaje ngumi kama hiyo? Ananiambia oya wewe, mimi ndo mwalimu wake Mandonga. Nimekutana na mwalimu wake Mandonga huko. Basi kanipiga jichoni ndio ipo kama hivi. Basi nakimbia na madada hapo nyuma hapo ananiambiaje? Oya wewe, unaimbia msondo nini? Nikamwambia kwa nini? Mbona kijicho umekibana? Nikamwambia kwa mimi mnanichukulia kama yule mzee ambaye anaimba msondo, si ndio?
Mzee nani huyo?
Yaani sio mzee nani, mzee anaimba msondo, wewe unamjua kisa hivi marehemu. Kwa hiyo ananiambia wewe, mbona jicho lako lipo kama yule mzee ambaye anaimba msondo? Nikamwambia jamani mimi sio. Mimi naitwa Chumvi Nyingi lakini nimepata tu mitihani ya duniani. Ushaelewa vizuri? Lakini yote kwa yote we mbwa ndio uliosababisha. Mimi bila wewe nisingepigika.
Pole ndugu yangu, pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Lakini usifikirie chochote, usifikirie kwamba nimefanya kitu kibaya ndio maana nimekuja na nguo mkononi, hapana. Yaani tu kwamba jinsi gani anataka kunishurubu tu, akaniambia vua nguo zote. Tena hapo akaniambia nina boxer, vua boxer. Nikamwambia jamani mimi mtoto wa kiume siwezi kuvua boxer. Oya vua. Naona kuna jamaa mmoja kaja na mafuta, anaambiwa kwenye kitube kile.
Mafuta?
Mafuta. Lakini kamuuliza mafuta hayo ya nini? Anambia ama atanikange samaki. Wakaenda kukanga samaki.
Kumbe mafuta samaki. Sasa ndugu yangu, cha kufanya ingia ndani, vaa nguo zako. Vaa nguo zako walau ujistiri.
Kweli mke wangu asijue kama nimetoka wapi.
Kabisa ndugu yangu, siri yangu mimi na wewe tu.
Ni wewe wakati mimi nishaonekana raia huko.
Pole ndugu yangu.
Hadi sawa bwana. Ila ushauri wako kijinga mademu za watu kunishauri mimi anakutaka wewe, kumbe mtu hana hata mpango wa kukutaka. Demu wa masela alafu unaniambia mimi niingie kwa mademu wa masela. Yaani kwa chupu chupu mimi, mafuta chupu chupu.
Pole ndugu yangu.
Wasinge kwa samaki wabichi pale, mafuta nilikuwa napakwa mimi yale, lakini baada ya samaki wabichi kuwepo akapakwa samaki wale pale wabichi. Mimi hajanikuta ni ya mafuta.
Pole ndugu yangu. Ah, ndugu yangu, lakini pole sana baba.
Ah bwana.
Haya ndugu yangu.
Anapenda wanawake kuliko kula, Chagui hata we shemeji yake, yeye anakula.